Listen.
Mungu ni Mungu wa maagano.
God is God of covenant.
Anatembea na watu wa agano.
He walked with the people of covenant.
Ndio maana huwezi kuokoka bila kuamua kuwa na agano na Mungu.
That's why you cannot be saved without deciding to have the covenant with God.
Ili uokoke, lazima damu ya Yesu ikusafishe.
For you to be saved, the blood of Jesus has to cleanse you.
Ndio inaitwa damu ya agano.
That is called the blood of the covenant.
Ndio maana inaitwa agano jipya.
That's why it's called the new covenant.
Agano jipya limetoka wapi?
The new covenant, where does it come from?
Agano la kale.
The old covenant.
Tunaona Ibrahim.
We see Abraham.
Ibrahim anaweka agano na Mungu.
Abraham. He put the covenant with God.
Sema amen.
Say amen.
Na mara zote Waisraeli walipofika mahali wameshindwa, wanataka kumalizwa, wanachokimbilia kusema Mungu pamoja na udhaifu wetu, kumbuka agano lako.
All the time, the Israelites, when they reached the place that they failed, they want to be finished. But they run and say, God, regardless of our weakness, remember your covenant.
Mungu akiliangalia agano, anainuka, anaamka.
And when God looked at the covenant, he raised up and he works. He wake up.
Inua mikono juu, sema Mungu wetu,
I raise up and say, oh, our God,
Ee Mungu wetu,
kumbuka agano la msalabani.
remember the covenant of the cross.
kumbuka agano la msalaba.
Mungu asahau maagano.
God is not forgetting the covenant.
Sifa yake anasema mimi ni Mungu, huwa sisahau agano.
And his praise says, I am God, and I don't forget covenant.
Niliweka agano langu na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
I put my covenant with Abraham and Isaac. And
Soma.
Kutoka 6 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa,
Akamwambia Musa,
sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
sasa utaona nitakavyomtenda Farao.
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
Kwa mkono hodari atawapa ruhusa muondoke, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, yeye ni nani?
Jehova,
Yehova.
Yeye ni nani?
Jehova.
Yehova.
Sikiliza, ukiangalia Mungu ni kama watu, mbona anataja majina mengi?
why did he have a many names?
Anataja majina hayo kulingana na maagano aliyoyaweka,
He mentioned those names according to the covenant that he put.
kwamba hapa kwenye agano hili nilitokea kama Mungu fulani,
That here in this covenant, I appeared like God this and so and so.
Yes.
nilitokea kama Jehova Shalom,
I appeared like Jehovah Shalom.
Yes.
nilitokea kama Jehova Shama,
Yes.
I appeared like Jehovah Shammah.
nilitokea kama Jehova Yire.
I appeared like Jehovah Jireh.
Yes. Yes.
Anasema mimi ni Jehova.
Says, I am Jehovah.
Soma, endelea.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Aha. Mimi ni Yehova, nilipomtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi. Yes.
Mungu Mwenyezi.
Yes.
Hilo ni agano niliweka nao na nilitokea kwa jina hilo, lakini kwenye kazi ya kuokoa, kuwatoa mikononi mwa Farao, nataka Musa utembee, nenda na jina hili, mimi ni Jehova.
That is the covenant that I put with him. And I appeared to that name. But to this work of saving, to take you out of the hand of Pharaoh, I want you just to walk. Go with this name. I am Jehovah.
Yes.
Anajipambanua, anasemaje? Nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo.
Nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Sikujitokeza kama Yehova,
Yes.
I don't appear like Jehovah.
nilitokea kama Mungu
I
Mwenyezi.
Mwenyezi.
appeared like the Lord, God,
Mwenyezi.
Yes.
Akaona watu wengi wanatumia Mungu Mwenyezi, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Lord God. And he saw many people. They are using Lord God, Lord God, Lord God.
Mungu akasema, Musa, nataka nikupe jina jipya ambalo wengi hawajalizoea, utaniita Jehova.
And God said, Moses, I want to give you a new name that many are not used. You call me Jehovah.
Ndio.
Endelea.
Kama Mungu Mwenyezi.
Kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Yes. Tena nimelithibitisha agano langu.
Tena nimethibitisha nini?
Agano langu nao.
Agano langu nao la kuwapa nchi hii ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao kwa hali ya ugeni.
Na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli, ambao
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao Bwana wa Israeli, wana wa Israeli,
nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, agano langu.
na ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka. Yaani amesikia kilio, amesikia kuugua, ameona mateso yao.
He heard the groan. He heard the groan. He saw their affliction.
Sio yaliyomfanya aokoe, ila yamemfanya akumbuke agano lake.
It's not why they made him, but they made him to remember his covenant.
Ndio.
Mungu leo akumbuke agano lake.
Amen.
May God
Ndio.
Akumbuke agano lake juu ya familia yako,
today remember his May he remember his covenant upon your
Amen.
juu ya nyumba yako.
family, upon your home.
Amen.
Ni agano gani?
Which
Amen.
Ni agano la damu ya Yesu Kristo.
covenant? The covenant of the blood of Jesus Christ.
Amen.
Endelea.
Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa nyinyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
Waambie Waisraeli, mimi ni Yehova, nitawatoa ninyi Israeli toke chini ya mizigo ya Misri. Aha. Ndio. Aha.
Nami nitawatoaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua kwamba mimi ni Yehova Mungu wenu.
Aha. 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 Ndio. Mungu wenu. Watu wengi wanachanganyikiwaga na Mungu kwa sababu hawajui Mungu anatembeaje, anafanyeje kazi.
Most people, they get confused with God because they don't know that how God works. How does he work?
Hapa kwa Ibrahimu anasema kwao, inafuatana na Mungu amejifunuaje kwao kama Mwenyezi Mungu.
Here at Abraham, it says to them, it depends on how God has revealed as Lord God Almighty.
Lakini kwa Musa anasema kwako na kwa wana wa Israeli, kuanzia leo mtanijua kama Jehova.
But to Moses, it says to you, the children of Israel, from today, you'll know me as Jehovah.
Yes.
Wakatembea na Jehova,
Yes.
And they walked with Jehovah.
wakamuita Jehova Shama, Jehova Yire, Jehova El Shaddai,
They called him Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah El
Yes.
Jehova Shalom,
Shaddai, Jehovah Shalom,
Yes.
Jehova El Shaddai.
Jehovah El Shaddai.
Yes.
Wakamuita kila mahali,
Yes.
They called him everything.
na Mungu akawapa kutembea na sheria.
And God gave them to walk with laws.
Wakaanza kutembea na sheria katika jina la Jehova.
They began to walk with laws in the name of Jehovah.
Ukiua unauawa, ukipigwa unapigwa, uking'oa jicho la mtu unang'olewa.
If you kill, you'll be killed. If you beat, you'll be beaten. If you pull out another person's eye, your eye will be taken.
Sheria ikawa ngumu. Mungu akaona hata anayezini leo akipigwa na mawe, yule anayempiga mwenzake jiwe leo, kesho naye wanamkuta anazini, naye anapigwa na mawe.
Law became hard. God saw even the one who fornicates today, when he is stoned, the one who is stoned, tomorrow they find him fornicating, and also
Ndio.
Mungu akaona wanamalizana hawa, na akaona sheria haijawasaidia, akasema neema inakuja, lakini haitatembea kwa jina la Jehova.
is stoned. And God saw that they are finishing one another. And said, Lord did not help them. Said, grace is coming, but it won't work with the name of Jehovah.
Akamwambia mtumishi wake Isaya, anza kutabiri kwamba linakuja jina litakalowaokoa watu.
Said his servant Isaiah, begin to prophesy that the name is coming that they will save people.
Watatembea bila sheria,
They'll walk without laws.
Amen.
watatembea bila sheria,
They'll walk without laws.
Yes.
watatembea kwa neema.
Yes.
They'll walk by grace.
Hallelujah.
Sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Isaya akaanza kutabiri, akasema ninaona atazaliwa mtoto wa kiume ambaye baba yake atakapomzaa huyo mtoto, mtoto huyo atakuwa na uwezo wa kifalme katika mabega yake,
And Isaiah began to prophesy. He said, I'm seeing the male child will be born, whom his father, when he gave birth to that son, that son will have the power of the king in his
Ndio.
naye ataitwa Mungu mwenye nguvu,
shoulders. He will be called God
Yes.
mfalme wa amani,
Almighty, the King of
Yes.
Baba wa milele,
Peace,
Yes.
Yesu Kristo.
Father of Jesus Christ.
Yes.
Woo!
Amen.
Hiyo utaipata katika kitabu cha Isaya,
That you'll find in the book of Isaiah.
Isaya 9:6.
Isaya 9:6.
Yes.
Isaiah chapter 9, verse 6.
Bible inasema
The Bible says,
Man.
kabla ya Agano Jipya
Yes.
before the New Testament,
Yesu alitabiriwa.
Yes.
Jesus was prophesied.
Ndio.
Yes.
Kuna watu wanajiuliza Yesu ametokea wapi?
Yes.
The people were asking, where did Jesus come from?
Ametokea kwenye neno la Mungu.
He appeared
Amen.
Yeye mwenyewe ni neno la Mungu.
from the Word of God. He himself is the Word of God.
Yes.
Aha.
Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Ni nani huyo?
Who is that?
Yes.
Sema wote, ni nani huyo?
Yes.
Yesu.
Ni nani huyo?
Yes.
Nani mfalme wa amani?
Yes.
Yesu.
Nani Mungu wa milele?
Yes.
Yesu.
Nani Baba wa milele?
Yes.
Yesu.
Nani Mungu mwenye nguvu?
Yes.
Yesu. Yes.
Hallelujah.
Watu wengi wanahangaika na jina la Yesu.
Most people are troubled with the name of Jesus.
Tafsiri ya jina la Yesu ni Mungu atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
The meaning of the name of Jesus is God who will save his people with their sin.
Pigia Yesu makofi ya juu. Say hallelujah.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Say hallelujah.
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 Hallelujah. Woo!
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Na kila mgonjwa leo utapona.
And every sick will be healed.
Na kila mgonjwa unayekuja unayefuatilia kwenye TV utapona magonjwa yako yote.
Everyone who is sick, you're going on TV, you'll be healed in all your
Amen.
Utafunguliwa vifungo vyako vyote.
diseases. You'll be delivered from all your bondage.
Amen.
Utaponywa uchumi wako wote.
And your economy will be healed.
Amen.
Pokea uponyaji wako.
I receive.
Receive your healing.
Pokea muujiza wako.
Receive your miracle.
Napokea.
Pokea kufunguliwa kwako.
Receive your deliverance.
Napokea.
Pokea ndoa yako ya thamani.
Receive your valuable marriage.
Napokea.
Sema haleluya.
Hallelujah.